Sio, sio mimi.
Kwa sababu alichepuka ndani ya ndoa, ndo akamzaa huyo Mazoea. Hivyo kwenye hizi nyumba zenu hizi za ulisi kuna jina lako wewe na la Hanifa tu.
Hebu mama mkubwa Sia, subiri kwanza. Naomba subiri. Mimi ni mtoto wa tatu na Damazoea ni mtoto wa pili kuzaliwa. Inakuwaje sasa mimi hapo na yeye tusiwe baba mmoja?
Baba yenu alikuja kujua ukweli, tayari mama yenu alishakuwa na mimba yako. Na una bahati wewe, uling'ang'ania kuja duniani. Maana mama yako alihangaika sana kuitoa mimba yako, lakini mwisho wake ikashindikana, na ndio maana umezaliwa mgonjwa.
Hanifa. Kumbe mama mimi alikuwa hanipendi Hanifa. Mimi ni mtoto nilokuja kwa bahati mbaya mimi dada. Mama alikuwa hanitaki mimi Hanifa, mama alikuwa hanitaki. Anitaki mimi dada yangu, kumbe. Kumbe mimi ni mtoto wa bahati mbaya tu. Kwa nini sasa mkuniambia? Mngeniambia mimi. Ni sawa tu nikifa dada.
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mdogo wangu. Mimi nakupenda. Nakupenda sana mdogo wangu.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua.
Mimba yangu imetoka. Nimetolewa mpaka kizazi. Umefurahi sasa eh?
Mimi nilizani wamekuua kabisa.
Wewe ni mnyama. Wewe ni shetani. Yaani wewe zaidi ya Firauni. Umenipiga mpaka umeharibu mimba yangu. Umesababisha mpaka nimetolewa kizazi. Yaani ile neema ya kuitwa mama umeichukua kwa ukatili.
Hiyo ni laana, haihusiani na mimi kabisa. Sikukutuma uchanganye wanaume watatu kwa wakati mmoja. Hujui hata baba wa mtoto ni nani. Wewe ni zaidi ya malaya. Toka nyumbani kwangu kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Nitakuonyesha. Na hapo ndipo kumbukumbu yako itakaa sawa. Na utakumbuka kuwa mwanamke ndo binadamu wa kwanza kutenda dhambi. Kumbukumbu yako ya mwisho utamkumbuka Hawa na utamkumbuka Delila.
Mwanangu, kwanza naomba unisamehe kwa wingi wa maombi yangu kwako. Kwa hivi sasa tayari nimeshapata pesa na nimeshaongea na madaktari. Hivyo nasubiri nipigiwe simu tu ili nimpeleke Ashi kwa ajili ya operation ya macho. Wakati huo ukifika, nitaomba ukaribu wako sana mwanangu.
Lakini mama, ndio umeamua kabisa kumpatia Ashi macho yako?
Ni mwanangu mama, nampenda sana Ashi. Wacha hii ikawa adhabu yangu. Mimi ndiye niloharibu maisha yake. Nitalipia kwa maisha yangu mwanangu.
Basi mama, usilie. Kila kitu kitakuwa sawa. Tumuombe tu Mungu.
Baba yenu alikuja kujua ukweli, tayari mama yenu alishakuwa na mimba yako. Na una bahati wewe, uling'ang'ania kuja duniani. Maana mama yako alihangaika sana kuitoa mimba yako, lakini mwisho wake ikashindikana, na ndio maana umezaliwa mgonjwa. Nyinyi na Mazoea ni watoto mama mmoja lakini baba tofauti. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio.
Mama, leo ndio itakuwa mara mwisho kuja kukutembelea. Itakuwa mara ya mwisho mama, nimejua ukweli. Kumbe mimi sikuwa kwenye mahesabu yako mama.
Kulazimisha mama. Nisamee tu mama yangu kwa kugoma kufa mimi. Nisamee kwa kulazimisha kuzaliwa kupitia tumbo lako. Nisamee nilikuja kwenye maisha yako wakati ambao wewe hukunihitaji mimi.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Wakati ule mvua ikinyesha ulihakikisha navaa nguo nzito.
Usiku wanijua, mchana najificha kivulini.
Nilipokuwa nikiumwa ulikuwa unanikumbatia kwa nguvu ili mradi nipate joto lako mama.
Ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga.
Niliposhindwa kula ulinilisha huku unaniimbia.
Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Nilijua nina bahati kuliko watoto wote ulimwenguni. Kumbe ulikuwa unafanya yale yote kwa sababu yako mama. Hatia uliyokuwa nayo moyoni mwako ulikuwa unalipia tu dhambi zako. Ulikuwa unipendi mama, na haukuwahi kunipenda. Sasa mimi kuanzia leo sikupendi.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
We mshenzi.
Sasa Feti, utanipeleka au?
Nitakupeleka usijali. Ila shoga, si unajua mapenzi ya daa sio mazuri. Zikija kesho utakuja kulia vibaya wewe.
Bana yakikaribia tu kuisha naenda nachukua dawa zingine.
Mganga akifa je?
Wewe naye vipi? Kwa hiyo upendi mimi nifurahie, si ndio?
Sawa, maamuzi ni yako. Ila usije ukasema sikukuonya.
Nakuja.
Mwanamke wewe, nimeua tena, nimemuua, nimemuua moja kwa moja kupitia mikono yangu. Haya yote umeyataka wewe, ni kwa ajili ya ubinafsi wako. Wewe ndio umefanya mimi niwe hivi. Huu shetani aliyoko ndani yangu ni kutokana na malezi yako ya kinafiki.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Nimeua, nimemuua mtu mama, nimeisha.
Nacheka kwa watu,
Maisha yangu yameshaharibika, hawezi kurudi tena kama mwanzo. Sina kizazi, siwezi kuitwa mama, yaani siwezi kuletea tena wajukuu.
Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe mnyonge. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni, najijenga upya pole pole.
Wewe mwanamke, ninakuchukia, ninakuchukia sana sana. Sijawahi kukupenda toka ukiwa hai, na sikupendi hata hapo ulipo. Dunia iko upande wangu. Nilitaka nimdhalilishe mwanao, lakini umekufa wewe. Natamani nilale niamke niambiwe wewe hukuwa mama yangu. Natamani. Umeharibu maisha yangu. Kwa heri we mama binafsi, mama wasikujua na si watu. Ninakuahidi nitawatesa watoto wako mpaka ufufuke.
Perfect Mix.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto hazishi sababu kutoa moyo
Wewe si watu.
hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani, kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani, ni mnayaelewa mapenzi.
Wewe una matatizo gani wewe? Eh? Una nini mwanangu? Hebu ongea na mimi. Mwanangu, hebu niambie kinachokusumbua ni nini ili nijue na kusaidiaje. Haya, niambie mama, eh? We mshenzi, umeshaanza kwenda kwa wanaume tena eh? Si ulitoka hapa nyumbani ukiwa umevaa kijola? Yaani wewe mpaka ufie kwenye uzinzi ndipo akili yako itakapokaa sawa.
Siwata, unaumwa?
Hapana dada, tusimame hivi hivi.
Mwanangu Kinda.
Oa vipi kwanza kibota vile unacho hapa?
Na mimi sina chochote hapa.
Oa kama uchuma ulete mwanangu kibeti nikopo nacho dakika off sikioni mwanangu. Vipi mwanetu?
Jamani nyie, hamwendi msibani?
Msiba?
Ndiyo, kwani bado mjapata taarifa ya msiba?
Oa nani kadondoka?
Cheusi, we Cheusi.
Oa boy, vipi mwanetu mbona sizi sizi? Una matatizo gani wewe mwanetu?
Oya Amina, nani kafa?
Ha, nani kafa?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti kadondoka.
We Cheusi na matatizo gani?
Hivi mmeshawahi kusikia fimbo ya mbali haiui nyoka, fimbo yenyewe ndo mimi.
Hii? Oa boy, mapenzi anamchanganya ujue. Mwanetu utakuja kujinyonga kisa mapenzi, usijikute sholkani wewe. Takufikia huko. Oa mwenyekiti kwanza imekuwaje kwanza?
Ninavyosikia ameuliwa. Yaani mimi hapa yenyewe sina uhakika wowote. Nasikia tu ameuliwa.
Hii watu wamemtupa mwanangu.
Umtaa huu. Umtaa sasa hivi umekuwa kama Squid Game yani. Ukikosea tu mchezo umekula ndefu.
Sasa mnaenda msibani au? Maana ukiachana kuwa yule ni mwenyekiti, pia ni mjombake mchizi, na mchizi ni rafiki yenu. Kwa hiyo ni bora tu mkamfariji mwenzenu.
Sasa kwa hali aliyokuwa nayo mchizi, tutamfariji vipi?
Oa, twendeni kwanza. Mambo ya kufarijiana utajua huko. Sema cha mchongo mwanangu Kushi, hapo mchongo mabogiboge tutulie tunavuta tunamfariji sincera.
Ndio muwai sasa.
Kwa hiyo wewe uende au?
Mie tena nisiende? Naenda lakini mpaka nipitie wenzangu kwanza.
Kinda. Shaba juu.
Oya mguu kutoka.
Sio mimi. Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha.